Yes, of course, ni tarehe 19 Novemba mwaka 2019 kutokea hapa nchini Tunisia, uwanjani Olympic Mustafa. Ni Libya dhidi ya Tanzania. Vikosi naona vinapasha misuli, lakini kwa upande wa hali ya hewa ya huku kuna ubaridi fulani hivi, yani tukilinganisha na huko nyumbani Tanzania, tunalinganisha na mkoa kama Arusha, yani kuna ubaridi fulani hivi wa kawaida sana, sio wa kuvaa makoti kinamna fulani. Lakini nikukumbushe tu msimamo umekaaje wa kundi J, ambapo anaongoza Tunisia ndiyo anaongoza, anafuatiwa na Tanzania ambao ni sisi hapa, Equatorial Guinea wakiwa nafasi ya tatu, huku wenyewe wakiwa na pointi 0. Tanzania kumbuka tuna pointi 3, Tunisia pia wana pointi 3. Utofauti tu ni wao walioweza kushinda mabao mengi walivyomfunga Libya, lakini sisi wenyewe tulimfunga Equatorial Guinea mechi ya mwisho ambapo tulimbamiza mabao 2-1. Kwa hiyo tofauti ya magoli yetu ni tofauti ya goli moja. Sasa mchuano wa leo ni wa kukata na shoka, inamaanisha tunacheza na timu ambayo inashika nafasi ya mwisho kabisa katika msimamo huu, na ikumbukwe mechi hii imeweza kuchezekea huku nchini Tunisia kwa sababu kule Libya kuna machafuko ya kisiasa. Vikosi naona vinaingia uwanjani na waona vijana wetu wa Tanzania wanaingia uwanjani, wakati namba 1 namuona Juma Kaseja ndiye mlinda mlango aliyechaguliwa na kocha wetu Etienne, wakati namba 2 namuona Salum Kimenya, namba 3 namuona Mohamed Hussein Shabalala, huyu tunamzungumzia mkata umeme. Namba 4 namuona Kevin Yondani, wakati namba 5 namuona Bakari Mwamnyeto. Sasa huu ni upande wa mabeki, na mia upande wa katikati naona pale ameingia Mdhamiru Yasini, wakati namba 7 yuko Simon Msuva, namba 8 yuko Salum Abubakari, wakati namba 9 yuko Nchimbi, namba 10 Mbwana Samatta, namba 11 namuona Faridi Musa. Sasa kuna wachezaji wa akiba hawa bana, kwa kizungu tunaitaga substitution. Namuona kuna mtu Mnata yuko benchi, Gadiel Michael, Abdulazizi Makame na yeye yupo, Abdul namuona Ayubu Lianga, Ramadhani Kesi, namuona Mpeo, Hassan Dilunga, Idi Selemani. Idi Selemani huyu aliweza kuperform vizuri sana mechi iliyopita ambapo alianikia Tanzania bao la ushindi dhidi ya timu ya Equatorial Guinea. Miraji Athumani, mchezaji mzuri kabisa kutokea Simba, namuona naye ameanzia upande wa substitution, lakini substitution inamaliziwa na Shabani Chilunda pia na yeye nimemuona hapa katika benchi la ufundi. Wakati timu ambayo tunaenda kupambana nayo ya Libya, kikosi chao bado hakijawekwa hadharani, lakini kutokana na marekebisho kidogo tu nitakuletea kikosi chao moja kwa moja kwa sababu wamekichelewesha kufika hapa. Lakini mtinange huu ni kuahidi mpenzi mtazamaji wa Biguzo Online TV, unakuijia live kupitia simu yako ya kiganjani kutokea huku huku nchini Tunisia. Mechi hii ya kukata na shoka kabisa. Nikukumbushe tu mpenzi wa Biguzo TV, usiache kusubscribe channel hii, pia weka alama notification, ambapo tukirudi moja kwa moja live uweze kutupata na uweze kutusikia na uweze kutazama mechi hii live kupitia simu yako kiganjani kutokea huku nchini Tunisia. Bana, mimi nikushukuru sana, niseme asante, kaa na mimi kwa sababu narekebisha vitu fulani tu vichache, alafu tutarejea hapo live kutokea huku nchini Tunisia, nchini Tunisia.